Hiki ndicho kiwanda kikubwa cha kusafisha mafuta cha Dangote. Zaidi ya dola bilioni 19 zinaaminika kuwa zimetumika katika mradi huo. Kiwanda kinatumia kitengo kimoja tu cha kuyeyusha mafuta ili kusafisha mafuta ghafi kuwa bidhaa mbalimbali. Huku shirika la serikali la Nigeria National Petroleum Corporation NNPC likiwa na asilimia 20 ya hisa katika mradi huo sawa na dola bilioni 2.76. Fedha za ziada zilitolewa na benki ya Standard Chartered na shirika la biashara na maendeleo la Marekani. Kinaweza kusafisha mapipa 650,000 kwa siku, ambayo ni karibu na asilimia 40 ya kile ambacho nchi huzalisha. Kinazalisha hadi lita milioni 50 za petroli na lita milioni 15 za dizeli kwa siku. Kiwanda hicho kina matenki 177 yenye uwezo wa kuhifadhi lita bilioni 4.742. Inaweza kuzalisha megawati 435 za umeme kwa matumizi yake wenyewe. Wahandisi 900 walifunzwa kote ulimwenguni kufanya kazi katika kiwanda hicho. Kiwanda cha kusafisha kinafuatana na kanuni za Benki ya Dunia, EPA ya Marekani na kanuni za maji taka za EU. Mnamo tarehe 22 mwezi Mei mwaka huu, marais watano wa Afrika waliandaa hafla ya uzinduzi wa kiwanda cha kusafisha mafuta cha Dangote huko Lagos, Nigeria. Kiwanda cha kusafisha mafuta kinachomilikiwa na bilionea wa Nigeria Aliko Dangote kimekuwa kikijengwa tangu mwaka 2016 na sasa ndicho kikubwa zaidi barani Afrika kwa makadirio ya uwezo wa uzalishaji, kikichukua nafasi ya juu kutoka kwa kiwanda cha Skikda cha Algeria. Ingawa kuna uwezekano wa kupungua kwa mafuta ulimwenguni, watu bado wanatumia mafuta na simulizi la kupungua kwake limetiliwa chumvi. Hivi sasa uzalishaji wa kimataifa unafikia mapipa milioni 80 kwa siku na mafuta ghafi duniani yanatarajiwa kuisha ifikapo mwaka 2050. Barani Afrika kiwango cha uzalishaji ni takriban mapipa 10 kwa siku, na bara hilo ni muingizaji zaidi wa mafuta licha ya kuwa na asilimia 30 ya hifadhi ya mafuta duniani. Nchini Nigeria pekee mapipa milioni 1.6 yanazalishwa kwa siku, lakini kiasi kikubwa kinauzwa nje ya nchi kama ghafi na kuingizwa ikiwa tayari kutumika kwa magari, viwanda, ndege na vinginevyo. Wakati dunia inahamia kwenye nishati ya kijani, inaonekana kwa watu kama Dangote kwamba bara linapaswa kupata zaidi kutoka kwa kile kilichonacho wakati bado kipo. Kiwanda hicho kinatarajiwa kuunda nafasi za kazi 9500 za moja kwa moja na 25,000 zisizo rasmi. Kiwanda hicho kitapunguza utegemezi na pengine kukomesha uingizaji wa bidhaa za mafuta yaliyosafishwa. Nchi za Afrika zimejifunza kutokana na makosa yao baada ya uhuru kuhusiana na usambazaji wa nishati na kujenga utegemezi wao wenyewe bila kutegemea nchi za Magharibi. Nchi kama Uganda na Tanzania zina akiba yao ya mafuta na huenda hata wana mipango ya kufanya hivyo pia. Ikitekelezwa vyema, kiwanda cha kusafisha mafuta cha Dangote kitakuwa na athari kwa bei ya mafuta na athari nyingi chanya katika uchumi wa Nigeria na kanda nzima.